Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya imeahirisha kutoa hukumu ya kesi ya mkataba wa bandari hadi Alhamisi hii, ikielezwa kuwa mwenyekiti wa jopo la majaji Dustan Ndunguru ana dharura. Kuahirishwa kwa shauri hilo la namba 5 la mwaka 2023 kumetolewa na msajili mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya Projestus Kahyoza mapema hii leo. Kakuru Msimu alikuwepo mahakamani. Kakuru, hebu tueleze imebainishwa mahakamani ni dharura gani hasa ambayo imempata mkuu wa jopo la majaji?
Asante sana Raymond Mwihula, ni kweli kama ulivyoeleza, hii leo Agasti 7 ndiyo ilikuwa siku mahususi kwa ajili ya utolewaji wa hukumu wa kesi hii, shauri namba 5 la mwaka 2023 ambayo ilifunguliwa na mawakili watatu pamoja na wanne kumradhi. Lakini ikumbuke kwamba Raymond, leo hii kwamba nilivyoeleza hapo mwanzo ndio ilikuwa siku ya hukumu. Kila mmoja walikuwa wamejiandaa kusikiliza nini mahakama itatoa, ikizingatiwa kwamba shauri hili limekuwa na mvuto wa aina yake. Lakini tumefika pale mapema tu, kama inakumbuka, mara baada ya kuahirishwa Julai 25 kwamba itatolewa hukumu Julai Agosti 7, na leo hii Agosti 7 tumefika hapa na kuelezwa kwamba mwenyekiti wa jopo la majaji watatu ambaye ni jaji mwenyeji hapa Mbeya wa Mahakama Kuu Dustan Ndunguru amepata udhuru, na kwamba kesi hii pia inasikilizwa na majaji watatu ambao ni jaji mwenyeji Dustan Ndunguru, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, Jaji Abdi Kagomba, halikadhalika Jaji Mustafa Ismaili. Hao wote walikuwa wakisikiliza. Lakini kwa leo majira ya saa 3 hivi na saa 4 kasoro hivi msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya Projestus Kahyoza amefika na kueleza kwamba sababu kubwa ni kupata udhuru, na kama unavyojua dharura siku zote haijawahi kuelezwa ni aina gani. Mara baada ya kuelezwa hapo, basi kila upande ukawa umetawanyika, lakini upande wa serikali kupitia kwa wakili wake Maki Mlwambo ulieleza mahakama kwamba uko tayari kupata majibu yoyote atakayotolewa na mahakama. Halikadhalika upande wa utetezi kupitia kwa wakili Mpole Mpoki, wote wakaeleza kwamba walikuwa tayari kusikiliza majibu ya leo kupitia Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Lakini ndivyo hivyo tena, hukumu haikuweza kuahirishwa. Lakini katika maelezo yake msajili akasema kwamba hukumu hiyo itasogezwa mbele mpaka tarehe 10 mwezi huu wa 8 saa 3 asubuhi katika mahakama hii kuu kanda ya Mbeya, ambapo pia tutafika hapo kwa ajili ya kupata nini ambacho majaji hawa watatu wamekusanya na kutoa hukumu yake mara baada ya shauri hili ambalo limekuta hisia za wakazi wengi wa jiji la Mbeya na maeneo ya jirani kwa Tanzania kwa ujumla wake. Raymond.
Umesema kwamba hii ni kesi ambayo imekuwa na mvuto, na kweli ukiangalia ni namna ambavyo mitandao ya kijamii hata vyombo vya habari kwa namna kubwa wamekuwa wakiangalia na wakisubiri siku ya leo ambayo itajua itolewe hukumu. Hali ilikuwa vipi mahakamani, mathalan masuala ya ulinzi kutokana na ukubwa wa kesi yenyewe?
Ni kweli kama ulivyosema, hilo nalo lilikuwa jambo la msingi sana. Nilipofika tu pale mapema, kwa kweli polisi na watu askari kanzu wote walikuwa pale wamefika, wenye silaha za moto na mabomu ya risasi yale pengine walikuwa pale wamefika, lakini pengine ni kwa tahadhari tu ya kujua kwamba hii hukumu ikitolewa ni kwa namna gani itakapopokelewa na upande wowote ambao utakuwa umeshindwa, kwa maana ya upande wa jamhuri au upande wa waleta mashtaka ambao walikuwa wakiwakilishwa na wakili Boniface Mwabukusi. Lakini hiyo ndio ilikuwepo. Askari kanzu walikuwa ni wengi kwa wastani katika maeneo hayo ya Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Lakini hayo yote tisa ni kwamba kutaka tu kupata majibu sahihi ya nini ambacho majaji wameona, lakini si kwamba kwa kutisha watu, hapana. Walikuwa hawagusi mtu yeyote, kila mtu alikuwa huru kufanya mambo yake, ila ni swala la kuimarisha tu kwa ulinzi, japokuwa kesi hii imeahirishwa hadi Agosti 10 saa 3 kamili asubuhi, ambapo majaji hao wote watakuwepo kwa ajili ya kutoa hukumu na kujua tena mbivu na mbichi za shauri hili ambayo kama nimeeleza kwamba imekuwa la mvuto wa aina yake ndani na nje ya Tanzania.
Azam TV, burudani kwa wote.